23 2024. Na sasa ni wakati wa Bacca, mchezaji mwandamizi kutoka Young Africans, kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup msimu wa 2023 2024. Kwenu wachezaji, jambo likoje na mnaliendea namna gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuamka salama na kukutana tena hapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu nadhani sote tupo vizuri. Tumeamka na afya njema, lakini leo tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kuhakikisha tunakuwa na umakini. Lakini tuambie tu wananchi na mashabiki zetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha hii finali hatuitupi na hatuipotezi na kuhakikisha tunatetea tena taji letu kwa mara nyingine tena. Nadhani hilo ni jambo la muhimu kwetu.
Wanasema wanataka kutetea taji lao na mazoezi ya mwisho leo kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali. Maswali kwa Bacca? Yes.
Bacca, wewe ni mlinzi na mlinzi hodari, unasifiwa sana na unacheza uzuri, lakini mara nyingi napocheza Azam na Yanga tumeona mchezaji mmoja anayempa tabu ambaye ni nyota mkali kwa kipa wenu Gayata. So wapi anakuoteni na mmejiandaa vipi kumkabili?
Nadhani hizo ni nyakati ambazo labda zilipita, na kipindi panatokea matukio, kwa bahati nilikuwa bado sijawa mmoja ambaye nilikuwa napata nafasi, lakini kwa uono wangu na wakati nilipokuwa namshuhudia, wakati nipo bench, nilikuwa namuona mikimbio yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakimbia sana kwenye space na ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa. Kwa hiyo nadhani tumeweza kudhibiti nyufa na kuwa na umakini na yeye, nadhani kwa timu nzima kwa ujumla.
Swali lingine?
Hii ni fursa kwenu kumaliza msimu na taji jingine la FA. Lakini mnakutana na moja ya timu ambayo imekuwa na upinzani mkubwa. Kwanza Azam FC ni mpinzani wa aina gani kwa namna ambavyo unawaona? Lakini pili, Feisal ametoka kuzungumza hapa, yuko nyumbani, anajisikia raha fainali kuletwa nyumbani. Utuambie na wewe kuwa nyumbani pia kwako inakupa nguvu kiasi gani, na una wewe pamoja na wenzio ambao mmetokea Zanzibar, mnawaambia nini wachezaji wenzenu?
Nadhani Azam ni timu ambayo ipo vizuri, ipo na wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu na wamekuwa wanatujua kwa sababu wachache wengine wameshawahi kuwa pamoja, nadhani wanajua falsafa zetu, lakini kwa ukubwa wetu na umoja wetu pamoja na kujitoa, nadhani tutaenda kuwa bora, tutakuwa bora zaidi ya jana, sema hivyo. Lakini kuhusiana na swala la Fei kuongelea ipo nyumbani, nadhani hata mimi najisikia furaha kwa nyumbani na mchezo huu kucheza katika ardhi ambayo nimezoea, katika kiwanja ambacho nimekulia, najisikia furaha kuambatana na andamizi wenzangu. Nadhani tutakuwa bora kuhakikisha hichi tulichokifuata tunakamilisha.
Maswali mawili ya mwisho kwa Bacca. Kwa niaba ya wachezaji, hali ikoje kwenu?
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo.
Wanawaheshimu Young Africans na wanafuata maelekezo ya walimu. Maswali kwa Fei Toto?
Feisal, unacheza fainali dhidi ya Yanga ukiwa nyumbani, eneo ambalo watu wengi wanakutazama. Kwako hii ni hamasa kiasi gani, lakini ukiwa nyumbani unatumia fursa hii kuwaambia nini wachezaji wenzako mnapoelekea kwenye fainali?
Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Hii ni fainali ya tatu zinakutana Yanga na Azam. Azam akipoteza fainali mbili dhidi ya Yanga. Unyonge sasa tunasema mnakwenda kumaliza hapo kesho.
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua taji.
Swali lingine? Maswali mawili kwa Feitoto.
Asante. Faisal, Mwalimu Bruno Ferri amesema kwamba amewaambia nyinyi kama wachezaji kesho muenjoy game. Hawana pressure yote kwa hawajawapa pressure yote kuelekea mchezo huu. Ninyi kama wachezaji, hiyo kauli kwamba mwende kuenjoy game mnaichukulia kwa sababu mechi ya Yanga haijawahi kuwa nyepesi dhidi ya Azam, na wewe ni mmoja wa watu ambaye kama sio kukamiwa huwa una mechi ngumu sana, watu hawataki utembee. Sasa unaenda kuenjoy game kwa kauli ya mwalimu.
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali naomba yakae kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa fainali.